Mara kwa mara Fayma tumekuwa tukimuona akijitapa kwamba yeye ni mtoto wa Kitanga, hivyo hakuna jambo lolote lile ambalo anashindwa kulifanya endapo akiamua tu. Mpaka watu kafikia stage wakamwambia, sasa kama wewe ni mtoto wa Kitanga, ni kwa nini usimrudishe huyo mwanamume wako? Kwa nini unamruhusu yule binti mdogo akuchezea akili yako? Kwa nini unamruhusu yule binti mdogo Paula akuibie baby daddy wako? Si ufanye basi aweze kurudi. Sasa kumbe lilikuwa ni swala la muda tu, na hayo yote alikuwa anayafanyia kazi, na hatimaye sasa hivi furaha yake imerudi. Japokuwa hatujui exactly kitu ambacho kimemfanya yeye afurahie na kuposti hiki kitu ambacho nitaenda kukizungumzia sasa hivi, lakini kwa akili ya kawaida tu, kwa sababu hakuna mtu ambaye hafahamu kama ni wakati gani ambao alikuwa anapitia Fayma ama ni kitu gani ambacho alikuwa anakipitia Fayma mpaka kufikia stage fulani hivi alikuwa hana hata amani kwenye mitandao, alipotea kabisa. Lakini baadaye alivyorudi akatuambia kwamba wala sababu haikuwa ile, sema tu kuna issue ambayo alikutana nayo ndio maana ikabidi aweze kutulia kwanza, unaona. Lakini hakudhihirisha kwamba kutokuwa kwa kwenye mtandao shida ni Paula ama ni vipi. Lakini kuna kipindi alikuja hapa kweli kwenye mtandao, I mean kwenye Insta story yake akaposti mambo kadha wa kadha, huku akimsema sana Paula na kusema kwamba kama umenifanyia mimi hivyo, basi jua kwamba malipo ni hapa hapa duniani. Wewe ni binti mdogo sana, tambua kwamba yote unayoyafanya ipo siku nawe utakuja kurudishiwa. Unaona, sasa hivi Fayma kuna kitu ambacho amekifanya kupitia kwenye Instagram page yake. Of course kuna kitu ambacho amekiposti na moja kwa moja watu wakawa wanampongeza, lakini pia wanasema kuna vitu ambavyo amejifunza kwa Fayma kutokana na kwamba ni mvumilivu, na kipindi chote hiku hakutuonyesha kwamba ameingia kwenye mahusiano na mtu mwingine. Ngoja nisongee sana nikupitishe katika kile kitu ambacho amekiandika, alafu baadaye tutakuja kuzungumza mawili matatu kuhusiana na hili, nawe pia utanipa mtazamo wako kwamba unafikiri ni kwa nini yeye ameandika kitu kama hiki. Aliweza kuposti picha kadha wa kadha, ni mpya kabisa, aliziandaa kwa ajili ya Eid. Unafahamu Eid watu wanachora mapiko na kadhalika. Yaani ukimwona hivi ni kama bibi harusi, ni kama mtu ambaye amefunga ndoa. Sasa alichokifanya ameandika hivi: namshukuru sana Mungu kwa kila kitu alichonitendea katika maisha yangu. Haikuwa rahisi kiukweli, nilipitia mambo mengi kwa huu umri wangu mdogo nilionao, sikuwahi kukata tamaa hata dakika moja. Hakika kwa msaada wa Mungu nimeshinda ya dunia. Hekima, busara na uvumilivu ndiyo silaha yangu. Kwa akaandika hivyo na kuweka vimoji vya makopa na vimoji vingine vya kumshukuru Mungu na kadhalika. Kwa hiyo anamshukuru Mungu kwa kila kitu ambacho amemtendea katika maisha yake, na anakuambia kwa umri mdogo amepitia mambo mengi sana mazito ambayo katika umri aliokuwa nao, yani kwake alikuwa anabeba vitu ambavyo ni vizito, havikuendana na umri wake, lakini anakuambia hakuwahi kukata tamaa hata siku moja. Lakini anamshukuru Mungu kwa sababu kwa msaada wake ameweza kushinda ya dunia, na ni kweli yalikuwa ya dunia, lakini anakuambia vilivyomsaidia ni vitu vitatu. Anakuambia ni hekima, busara na uvumilivu. Yani hivi vitu ndio vimemfanya atoboe: hekima, busara na uvumilivu. Kwenye kuvumilia amevumilia kweli kweli Fayma, kwa sababu katika hayo yote hatukuwahi kumuona hata vile. Kwa mfano, unajua kuna wengine wanakuaga na ile hali fulani hivi ya kulipiza visasi, kwa maana kwamba wewe umejifanya kuwa na mtu fulani, sasa na mimi ngoja nikubadilishie wanaume ili uweze kuumia zaidi. Unajua namna ambavyo watu wanafanyaga. Lakini Fayma hakuwahi kufanya kitu kama hiko. Yaani tujawahi hata kumuona akipiga picha na mwanaume mwingine ama akimchokoza Rayvanny kwa kumpagawisha kwamba yupo huku anajivinjari. Alikuwa kimya kweli kweli. Japo kuna kipindi tuliambiwa kwamba amefunga ndoa, lakini huenda zilikuwa tu ni stories za hapa na pale, hakuna issue, kwa sababu kama ni kweli alimove on na kufunga ndoa, basi mpaka leo tungeweza kuona namna ambavyo yupo kwenye hiyo ndoa ama mume wake ama ni vipi, lakini maisha yake kuanzia pale alikuwa ni ya kawaida tu. Huu ujumbe wengi sana wamefikiria kwamba huenda amefanikiwa kuirudisha furaha yake, amefanikiwa bana kuirudisha amani yake. Yani yule baba wa mtoto wake Rayvanny, kipenzi chake ambao amedumu kwenye mahusiano kwa muda miaka mingapi, 7 sijui mingapi hiyo yote, alafu akaja kutengana, alafu tukamuona akaja kuwa kwenye mahusiano na binti mdogo Paula. Na ni kipindi cha karibia mwezi hatujamuona Paula akiwa na Rayvanny, jambo ambalo kuna watu wengine walisema kwamba ama wamekuwa wakieleza kwamba hawa watu tayari wameshaachana, na huenda ni kweli hawapo pamoja, na ndio maana Fayma anadiriki kufanya hivi. Huenda Tayari Rayvanny amesharudi kwa mpenzi wake huyu ama kwa mama wa mtoto wake huyu katika kulea mtoto wao pamoja, na hatimaye malengo yao mengine yaweze kutimia. Sababu unafahamu hata kwenye birthday mtoto yule alifurahi kweli kweli, kwa sababu akiangalia huku anamuona baba na akiangalia upande mwingine huku anamuona mama. Kwa hiyo ni love ambayo mtoto anatakiwa ifeel mara kwa mara. Kwa pengine wameweza kuzungumza na kurudiana, na ndio maana Fayma ameweza kuandika hiki kitu kwamba alipitia mambo mengi katika umri wake mdogo. Na almost ni karibia mwaka sasa, sio karibia, yani ni mwaka tayari umeshapita tangu Rayvanny ahusiane ama aingie kwenye mahusiano ya kimapenzi na Paula, na ndipo hapo Fayma amepitia kipindi kigumu kweli kweli cha machozi na nini, lakini ilifikia kipindi unajua Fayma ilibidi tu akubali, kwa sababu kuna interview yake moja nilisikia alikuwa anazungumza kwa habari ya kwamba hana budi, yani tuseme yani hana pingamizi kama wamekubali kuwa pamoja, and hawezi vile vile kuchukia, kwa sababu end of the day hata kama akichukia leo, kesho yeye hayupo, anaamini kwamba mtoto wake atalelewa na Paula. Sasa unavyoonyesha chuki kwa kipindi hiko ama unavyoonyesha chuki kwa kipindi hiki, hujui kesho yako itakuwaje na mtoto wako atalelewa na nani. Kwa hiyo ilibidi tu akubaliane na hiyo hali, japokuwa inaumiza kweli kweli. Sasa hivi anamshukuru Mungu ameshinda ya dunia. Je, ni ya dunia yapi hayo? Katika comment huku Muna Love alicomment akasema, andika kwa herufi kubwa mdogo wangu, ukiwa na Mungu wewe ni mshindi, tunazaa tena, amen. Watu wakawa wanamwambia Muna Love mara nyingi sana huwa anapenda kucomment kwa Fayma. Kuna kipindi hivyo hivyo yeye ndo alishadadia kwamba Fayma ni mjamzito. Sasa hapa aliandika hivi then akaandika tunazaa tena, kwa maana kwamba kwa kuwa wewe ni wa kiume basi tutarajie tena kumpata mtoto mwingine kwa nani? Wa kike, ama mtoto mwingine, yani anamaanisha kuzaa tena. Hatuwezi kujua labda Fayma ni mjamzito, sababu kuna kipindi pia alikuwa anahisiwa kwamba ni mjamzito, hatujajua yeye ni Muna Love kwa nini amecomment hivi. Lakini ukishuka huku chini Muna Love amekuwa akijibu replies za watu kadha wa kadha ambao amekuwa akireply kwenye hiyo comment yake. Huyu hapa alicomment hapa kwa Fayma akamwambia, kuna mmoja aliuliza kwani yule mtoto yuko wapi? Kipindi kile alikuwa na ujauzito kwani ya kujifungua. Muna Love akamjibu akasema mtoto ali happen kuna muda nao is lilili au basi. Unaona, huyu hapa alikuja akacomment Muna Love. Kuna mmoja hapa alimjibu anyway, akamwambia tunafurahia utukufu wa Mungu. Kuna siku mtaamini anayemtegemea Mungu basi Mungu hawezi muacha. Kuna hii nyingine Muna Love akamjibu akamwambia anyway, kuna hii hapa alimwambia Muna Love kwamba mshawishi Bwana Shem basi wapige picha ya pamoja watu nyongo ziwatoke, na akamwambia Muna amshawishi Rayvanny waweze kupiga picha moja, yani Fayma pamoja na mtoto pamoja na Rayvanny. Unaona, Muna akamjibu akamwambia kwani ile ya familia na mtoto si ya pamoja, ipo ofisini ukutani. Jamani, naomba niwaambie leo au basi nipeni mwaliko wa pilau kwanza. Kwa anamaanisha kwamba kuna picha fulani hivi ambayo imepigwa ya baba, mama na mtoto. Anakuambia Muna Love iko ofisini kwa Rayvanny pale, NLM Next Level Music iko pale. Hivi ni LOM kitu kama iko. Kwa hiyo hivyo. Kuna comment nyingi sana huku, lakini huku chini akaja kuna mtu mwingine Muna Love akamjibu akamwambia muda Mungu ndo sahihi, mimi ninachojua yule mume wake wa kutoka kwa Mungu ndo yule yule anayepitia naye, au basi niachieni staki. Kwa Muna Love ni kama alikuwa anajaribu kutuambia kwamba hata yeye pia amefurahishwa kwa yule mtoto kurudi. I mean kwa mama na mtu, kwa mama mtoto, I mean kwa mama mwana pamoja na baba kurudi pamoja kulea ama kuitunza familia pamoja. Ukishuka huku chini watu wengi sana wamefurahi pamoja na Fayma. Huyu anasema amina mami, Mungu ni mwema kila wakati. Sema unakuta wakati sahihi wa kujidhihirisha kwako unakuta hujafika, lakini huwa hakawii Mungu wetu hawai achelewi, anajibu kwa wakati. Huyu alikuja ka comment akasema nilikuona ulilia sana siku ile. Sijajua ni siku gani anayozungumzia, lakini huyu mwingine akasema Mungu aendelee kukubariki. Huyu anasema mashallah Mama J, njoo uchukue sikukuu yako. Mwingine alicomment akasema hongera mwaya, kunyang'anywa mume si kitu kidogo, isikie tu kwa mwenzio na ikikukuta ala akulinde dia. Unaona, yani kwamba kunyang'anywa mume kwa sababu unaona namna ambavyo watu wameshaipelekea hivyo. Pengine Fayma anazungumzia kitu kingine kabisa, wala si hiki. Hatuwezi kujua, katika maisha changamoto zipo nyingi sana. Si usikute azungumzie kuhusiana na kuchukuliwa mwanamume wake, huenda ni kitu kingine kabisa katika maisha yake ambacho alikipitia, lakini sasa hivi ametoboa, ndio maana anamshukuru Mungu, anakuambia haikuwa rahisi. Lakini ndio hivyo, watu wengi sana wamefikiria ni kwa sababu hiko ndio kitu ambacho walikuwa wanakijua, na ni kweli Fayma alikuwa anajitahidi sana kuonyesha yuko sawa, lakini kwa kile kibinadamu unajua kabisa ni mtu ambaye anapitia wakati mgumu. Kwa hiyo anasema alafu zoazoa Paula anatudanganya kuwa yupo na mumeo, afie mbele huko. Huyu anasema kwa msaada wa waganga bana, inamaanisha kwamba waganga ndio waliomsaidia kumrudisha Rayvanny wake. Kwa hiyo mambo ni mengi sana and comment ni nyingi sana, siwezi kuzimaliza kwa wakati huu, lakini wengi sana wamempongeza Fayma kwa hatua hiyo ya kuweza kuirudisha furaha yake na kusema kwamba ama kweli mtoto wa Kitanga hawezi kuachwa bila sababu za msingi. Kwa hiyo yeye anamshukuru Mungu wake, huku wengine wakisema kwamba labda matunguli ama mganga wake ameweza kufanya kazi zaidi. Je, ni kwa nini Fayma anamshukuru Mwenyezi Mungu kwa kuyashinda ya dunia, kwamba kwa msaada wa Mungu ameshinda dunia? Ni ya dunia yapi ambayo amekuwa akihangaika nayo kwa kipindi chote, kwa anakuambia kwa umri wake mdogo na hakuwahi kukata tamaa. Je, ni yapi kama sio haya ambayo tulikuwa tukiyafahamu muda wote huo kwa Rayvanny wake kuchukuliwa ama kumilikiwa na mtu mwingine na ishu nyingine kama hizo? Achilia komenti yako hapo niambie mtazamo wako, lakini kwa habari nyingine nyingi usiache kutufuatilia kwa kusubscribe channel hii. Mary Joseph nikutakia.